Ikiwa kesho ni maadhimisho ya miaka 51 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, baadhi ya viongozi na wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu muungano huo.
Muungano huu mimi ninavyouona, nauona tu, hata siuelewi kwanza. Kwanza ukiniambia mimi nini maana ya muungano sijui.
Sababu muungano tukijaribu kuangalia historia kipindi muungano unaanza nini, wale watu wazee wetu wanaoanzisha au muungano, tunaona sasa hivi tukijaribu kuangalia tunaweza kuona sio kama kipindi kile ulivyokuwa. Unaona? Sasa hivi kuna malalamiko mbalimbali kwamba labda wabara wanalalamika kwamba hivi, kwamba zamani ilikuwaga hivi, mbona sasa hivi haiko hivi. Ninaweza kusema kwamba hivyo vitu ndio vinafanya huu muungano tusiuenzi sawa sawa.
Na watu wengi wamezaliwa katikati miaka kama sisi miaka 80, kuna wengine miaka 90, wengine miaka 2000. Nafikiri watu wasome historia, wajue tulikotoka. Wajue tulikotoka. Tulikotoka kulikuwa kugumu. Tumepitia changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku lile lengo letu la kukaa pamoja kwa miaka 51 tumelitimiza.
Muungano huu sasa una umri wa kutosha, ni umri wa mtu mzima, na wananchi wengi ukiacha wale watu wazima, wako vijana ambao wamezaliwa ndani ya muungano. Ni swala ambalo linafundishwa katika elimu zetu za msingi na sekondari hadi vyuo vikuu.
Bila kuingiza elimu ya uraia shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, watu hawatajua tulitoka wapi, tupo wapi, tunaelekea wapi, tulipata changamoto zipi wakati tunaanzisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar.